Ziara ya rais eneo la Mlima Kenya ilianza na kikao na madiwani wa kaunti 10 za eneo hilo. Baada ya mkutano, madiwani waliibuka na sauti moja.
Over 550 MCAs here with us from 10 counties, and we're in full support of continuing to be led by none other than the head of state, and we shall give him all the support, and we shall not entertain anybody who tries to disrespect him.
Duru zinaarifu kuwa madiwani hao pia wametoa matakwa yao, ikiwemo nyongeza ya mishahara, kuondoshwa kwa masharti ya kuwa na shahada ukitaka kuwa diwani, na pia pendekezo la kupewa fedha za ununuzi wa magari.
Kwa hivyo kamati yetu ya bunge ya Justice and Legal na Delegated Authority itakaa chini, itaandika ripoti ambapo itakayoletwa kwenye bunge, alafu bunge itajadili mswada huo.
Kesho rais anatarajiwa kufanya kikao na viongozi wengine kujadili suala la BBI na mwelekeo wa kisiasa kuhakikisha eneo hili linakuwa na sauti moja.
Tumetoka na message moja and we've agreed to support the president's agenda. Because like for Nyandarua, initially we've been getting 4 point something million, and right now we'll be getting 8 million. So it's an increase of over close to 4 million. So I think that's, as a leader, that's something we cannot vote against.
Mambo ya BBI ambayo ni document policy ambayo ni katiba na tutaifanya amendment, lakini kuna tofauti yake na yule ambayo tutachagua wakati wa 2022, na hapo ndio kuna changamoto kubwa, watu wengi wakisema ukisupport BBI sijui umesupport kiongozi huyu, sijui unapiga kiongozi huyu. Hapo kuna very big line.
Baada ya kikao cha leo na hapo kesho, rais kwa mujibu wa msemaji wa Ikulu atafanya ziara ya kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Giverson Maina, Ikulu ya Sagana katika kaunti ya Nyeri.